Kuna swali la muhimu ambalo ni lazima ujiulize kila wakati,
There is a very important question that you must ask yourself all the time,
hasa unapojikuta umeamka asubuhi,
especially when you find yourself awake in the morning.
na ni swali la lazima kila siku,
And it is a very necessary question every
na swali hili ni kwa nini bado niko hai?
And this question, why am I still alive?
Kwa nini bado niko hai?
Why am I still alive?
Katikati ya wanadamu wengi ambao wameshakufa,
Among many men that have already died,
wanadamu wengi ambao hata wakati mwingine ninapozungumza sasa,
men even at this time as I speak,
wengine wanakufa ninavyosema,
others are dying as I speak,
wengine wako ICU sasa hivi.
Others are in ICU.
Ni swali la muhimu sana kujiuliza kila wakati,
It is a very important question to ask yourself all the time.
Kwa nini bado upo hai?
Why are you still alive?
Nikumbushe, wewe haupo kwa sababu wewe ni kijana.
Let me remind you, you're not alive because you are a youth.
Unaweza ukasema mimi sijafa kwa sababu bado umri wa kufa.
You can say that I'm still alive because my time or my age is not yet to die.
Unaweza ukasema mimi sijafa
You can say that I am not dead yet because I am still young.
kwa sababu bado mimi ni mdogo. Lakini hizo sio sababu.
But those are not the reasons.
Nimegundua ya kwamba kuna sababu mbili tu kuu zinazosababisha watu waendelee kuishi.
I have noticed there are only two main reasons today.
Usipojiuliza kwa nini uko hai mpaka leo,
If you don't ask yourself why you're still alive until today,
utaishi maisha ya kawaida.
you live an ordinary life.
Usipojiuliza kwa nini upo hai mpaka leo,
If you don't ask yourself why you're still alive until today,
kuna vitu utajikuta unavipoteza,
there are things you'll find yourself losing.
na kwa sababu hiyo ukapata hasara katika maisha haya tunayoishi na katika maisha yajayo.
And for that reason, you will encounter loss in this current life that we are living and your next life.
Kwa nini bado uko hai mpaka leo?
Why are you still alive until today?
Miongoni mwa watu wengi ambao wamekufa,
Among many people that are already dead,
kwa nini maisha yako yawepo hadi leo?
why are you should be alive until today?
Haijalishi unanisikiliza ukiwa mzima au unaumwa.
It doesn't matter if you're listening to me healthy or you're sick.
Haijalishi unanisikiliza ukiwa maskini au tajiri.
It doesn't matter if you're listening to me while you're poor or you're rich.
Haijalishi unanisikiliza ukiwa binti au kijana.
It doesn't matter if you're listening to me either you're a lady or a young man.
Haijalishi unanisikiliza ukiwa kwenye hali ya namna gani.
It doesn't matter in what situation you're listening to.
Haijalishi unanisikiliza umeokoka au haujaokoka.
It doesn't matter if you're listening to me while you're born again or not.
Haijalishi unanisikiliza ukiwa wapi.
It doesn't matter where you're listening me from.
Swali la msingi ni kwa nini uko hai mpaka leo?
The main question is why you're still alive.
Majibu ya maswali haya ni mawili tu makuu.
The answers of this question are only two.
Ukishindwa majibu haya,
If you fail these answers,
tayari umeshapoteza sababu ya kuwa hai.
you have already lost the main reason for you to live.
Sababu ya kwanza ya msingi
The first main reason
kwa nini uko hai mpaka leo ni kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kuendelea kuyafanya maisha yako kuwa bora kuliko jana na juzi.
why you're still alive until today is because God has given you a chance for your life to be better than yesterday and the day before yesterday.
Ninasikika vizuri? Sababu ya kwanza, Mungu amekupa nafasi ya kutubu.
The first reason that God has given you a chance to repent.
Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza.
God has given you a chance to make right.
Kwa hiyo kila siku asubuhi unapoamka ama kila siku usiku unapoenda kulala, lazima ujue umepewa nafasi ya matengenezo.
So every morning when you wake up, or every night when you go to sleep, you must know that you have been given a chance in order for you to make it right.
Naomba unisikilize kama unanisikia punga namna hii.
Please listen to me.
Kwa nini uko hai mpaka leo?
Why are you still alive until today?
Sababu ya kwanza, Mungu anataka uyatengeneze mambo yaliyo kawia yanayokaribia kufa.
The first reason, God wants you to make right the things that are delayed and are already nearly dead.
Mungu anataka uyatengeneze maisha yako
God wants you to make your life
ya wewe na yeye, na ndio maana amekuacha mpaka leo.
for you and Him. That's why He's kept you until today.
Hii ndio sababu ya msingi.
This is the main reason.
Kwa kifupi, Mungu amekuacha ili utubu.
In a nutshell, God has left you in order for you to repent.
Mungu amekuacha ili utengeneze.
God has kept you in order for you to make it right.
Haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mwizi, yamkini uliiba jana, leo uko hai.
It doesn't matter if you are a, it doesn't matter if you're a thief. Peradventure you stole yesterday, but you're alive today.
Yesu amekupa nafasi ili ya kwamba utengeneze wizi huo wa jana.
Jesus has given you a chance so that you can make it right in order for that theft.
Yamkini wewe ni kahaba,
Perhaps you are a whore.
umefanya ukahaba jana, ama unanisikiliza sasa unaelekea kwenye ukahaba barabarani.
You have whored yesterday. Or you're listening to me now and you're heading there.
Lakini sababu ya Mungu kukuacha kuwa hai mpaka leo ni ili ya kwamba uweze kutengeneza mambo ya nyumba yako.
But the main reason for God to leave you alive until today is in order so that you can make it right, the things of your house.
Tunasoma kwa habari ya Hezekia.
We read about Hezekiah.
Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa,
Hezekiah was sick until to the point of death.
na Mungu akamwambia Hezekia,
And God told Hezekiah,
tengeneza mambo ya nyumba yako.
make things right of your house.
Kumbe kuna nafasi Mungu anaiachia kwa wanadamu,
So there are chances that God released to men,
na moja ya nafasi ni nafasi ya watu kuendelea kuwa hai.
and one of the chances is for those people to keep on being alive.
Sababu ya kwanza ya wewe kuendelea kuwa hai
The first reason for you to continue being alive
ni kwa sababu Mungu anakupa nafasi
is because God is giving you a chance
ya kimatengenezo, ya kimatengenezo.
of making it right, of making things right.
Anaamini kesho unaweza ukageuza mawazo ya moyo wako.
He believes tomorrow you can change the thoughts of your heart.
Anaamini kesho unaweza ukabadilisha njia zako.
He believes tomorrow you can change your ways.
Anaamini kesho unaweza ukagairisha mambo ya siri ulionayo.
He believes tomorrow you may postpone the things of the secret that you have.
Anaamini kesho ama nafasi aliyokupa ni ya muhimu kwako ukiitambua ya kwamba ni nafasi ya kubadilika.
He believes tomorrow or the chance that he's given you is very important to you if you understand it. That is a chance for you to change.
Kwa hiyo kila siku unapoamka asubuhi lazima ujue kwa nini bado upo.
So every day, when you wake up in the morning, you must know, why am I still here?
Umepewa nafasi nyingine, nafasi ya kimatengenezo.
You've been given another chance, a chance to make things right.
Sababu ya pili, kwa nini upo mpaka leo?
The second reason why you're still here until today.
Kwa nini upo mpaka leo?
Why you're still here until today.
Haujafa kama watu wengine,
You're not dead like the others.
haujafa kama watu wengine,
Or you're not dead like the others.
haujazikwa kaburini, mahali ambapo hakuna AC.
Or you're not buried in the grave. A place where there is no AC.
Haujazikwa kaburini, mahali ambapo hakuna chakula cha mchana au cha jioni,
You are not buried in the grave. A place where there is no lunch or dinner.
mahali ambapo hakuna kutoka wala kuingia, mahali ambapo hakuna kufua wala kuanika, mahali ambapo hakuna kwenda saluni, mahali ambapo hakuna heshima wala hakuna kusalimiwa shikamoo baba au shikamoo mama.
A place where there is no coming in or getting out. A place where there is no washing. There is no hanging. The place where there is no going to the salon. A place where there is no respect or any other greeting.
Why are you still alive until today?
Kwa nini bado uko hai mpaka leo hii?
Mungu amekupa nafasi ya kuendelea kuwa bora.
God has given you a chance to keep on being better.
Anaamini kuna maamuzi utayachagua.
He believes that there are decisions that you're going to choose.
Anaamini kuna mahali ambapo utaamua kubadilisha baadhi ya vitu.
He believes there's a place where you will decide to change some of the things.
Hii ndio sababu kubwa ya kwanza, na ndio nitakayoiongelea kwa siku hizi mbili.
This is the main reason. The first one. And it is the person that I will talk about this today.
Kwa nini uko hai, haujafa kama watu wengine?
Why you're not dead like the others.
Wengine wameepuka ajali za kutisha, wengine wameepuka magonjwa ya kutisha, walishalazwa wakakata ICU.
Others have been saved from dangerous accidents. Others have escaped dangerous diseases. They were admitted even in ICU.
Wengine wameepuka vitu vigumu na maisha yao wanajiuliza, why am I still alive until today?
Others have expected different and their lives they are asking themselves, kwa nini bado niko hai mpaka leo?
Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu amekupa nafasi.
The first reason is that because God has given you a chance.
Tukiamka asubuhi ni nafasi nyingine,
When we wake up, it is another chance.
tukija kulala usiku ni nafasi nyingine.
When we go back to sleep is another chance.
Uko hai mpaka leo.
You are alive until today.
Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mwinjilisti.
It doesn't matter if you're a bishop. It doesn't matter if you're a pastor. It doesn't matter if you're an evangelist.
Kwa hiyo ujumbe huu sio kwa ajili ya wenye dhambi peke yao.
So this message is not only for the sinner.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya kila aliye hai.
This message is everyone that is alive.
Ujumbe huu sio kwa ajili ya walio kanisani peke yao.
This message is not for people that are in church alone.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya wote walio hai.
This is the message for everyone that is alive.
Ujumbe huu sio kwa ajili ya makahaba peke yao.
This message is not only for those that are wild.
Kila aliye hai amepewa nafasi ya kujitafakari tena.
Everyone that is alive has been given a chance to think about themselves again.
Yamkini unafikiri umeacha vyote, lakini kuna vitu bado vipo ndani yako.
But eventually think you have left everything. But there are things that are still in you.
Bado wivu uko ndani yako, ingawa ni mchungaji.
Jealousy is still in you. Although you're a pastor.
Bado Tamaa ya fedha na mali ziko ndani yako, lakini unasema afadhali bado naishi.
Although the lust for money and properties are still in you, but you're saying it is better I'm still alive.
Kila aliye hai amepewa nafasi na Mungu tena ya kujitafakari mara ya pili.
Everyone that is alive has been given a chance with God again to think about themselves for the second time.
Amepewa nafasi na Mungu aliye hai ya kujitafakari mara ya pili.
They've been given a chance by the God that is alive to think about themselves second time.
Kwa nini uko hai mpaka sasa?
Why? You're still alive until now.
Ni nafasi nyingine ya kujitengeneza.
It is another chance for you to make things right.
Nimesema kwa nini haupo kaburini?
I have said, why you're still not in the grave?
Kaburini hakuna kwenda saluni.
In the grave, there is no going to the salon.
Kaburini hakuna kunywa chai asubuhi.
In the grave, there is no breakfast.
Kaburini hakuna kuoga.
In the grave, there is no bathing.
Kaburini hakuna kwenda kwenye biashara.
In the grave, there is no going to their business work.
Kaburini hakuna heshima yoyote.
In the grave, there is no any respect.
Lakini kwa sababu Mungu amekuacha hai,
But because God has kept you alive,
maana yake ana imani na wewe juu ya sekunde alizokupa, wiki alizokupa, miaka aliyokupa.
that means he believes in you over the seconds that he has given you, the weeks he's given you, the years that he's given you.
Sababu ya pili ya muhimu kwa nini uko hai mpaka leo ni ili kulitimiza kusudi la kuumbwa kwako.
The second reason that is important, why you're still alive until today, it is in order for you to fulfill the purpose of your creation.
Short and clear.
Ni fupi hivyo tu.
Kama unafikiri uko hai nje ya haya mambo mawili,
If you think you are alive out of these two things,
unajidanganya mwenyewe.
you lie to yourself.
Mwanadamu akidanganya mwanadamu wenzake atapata faida.
A man, if he lies to another man, they will get a profit.
Kuna watu wamedanganya wakaoa wakaolewa.
There are people that have lied and they were able to marry. They were able to get married.
Kuna watu wamedanganya wakajenga nyumba, walifanya utapeli mpaka wakapata maisha.
There are people that have lied. They were able to build houses. They did do a theft until they got lied.
Lakini mwanadamu akijidanganya mwenyewe anapata faida gani?
But if a man lies to himself, what profit does he get?
Sababu kuu mbili za kuwa hai mpaka sasa ni nafasi ya kimatengenezo,
The main two reasons to be alive until now is the first time for you to make things right.
na sababu ya pili, haujamaliza kile Mungu alichokutuma kufanya.
And the second reason, you have not finished what God sent you to do.
Kuna kazi Mungu ambayo amekusudia uifanye hapa chini ya jua.
There's a work that God wanted you to do under the sun.
Kuna kusudi la kuumbwa kwako.
There's a purpose for your creation.
Kuna sababu ya kwa nini Mungu alikuumba ukazaliwa tumboni mwa mama yako.
There is a reason that God created you in your mother's womb.
Ile sababu ndio imeamua utaishi mpaka lini.
That reason is the one that decides until when you'll be alive.
Ile sababu ndio itaamua mwisho wako ni upi.
That reason will decide your end. How will it be?
Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima ujue Mungu amekuacha
So there are other times you must know that God has kept you.
uko hai mpaka sasa kwa sababu kuna namna alikuamini akakuleta kwenye dunia hii akiamini ya kwamba kuna kitu utafanya
You are alive until now because there is a way that he believed in you. He brought you to this world. He believed that you could have done something
kwa ajili ya kusaidia yatima, kwa ajili ya kusaidia wajane, na saa zingine kwa ajili ya ufalme wake mwenyewe.
in order to help the orphans, in order to help those that are, and other times it's for his own kingdom.
Usimame na utangaze.
You stand and you are now.
Ndio maana Zaburi anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Mungu.
That's why the Psalm says, I will not die. I will live so that I can tell the great works of God.
Kwa tafsiri nyingine, unaweza ukakemea roho ya mauti na bado ukafa kama hujajua kusudi la kuumbwa kwako.
In other meaning, you can rebuke the spirit of death, but you can still die if you don't know the purpose of your die.
Sifi kwa sababu nina kazi ya kufanya, na kazi ya kufanya ni moja, niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
I will not die because I have a work to do. And only one work in order for me to tell the great works of God.
Kwa hiyo wakati mwingine watu hawafi kwa sababu Mungu amekusudia waendelee kuwepo.
So in other time, people do not die because God has intended for them to keep on being alive.
Unaweza ukamloga ukampeleka akaenda hata ICU,
You can bewitch that person, they can even go to ICU.
lakini na bado ICU akachomoka akawa hai.
But even in ICU, they will get out and they will still be alive.
Yeye mwenyewe akawa anashangaa, nimeponaje kutoka ICU?
He will also be surprised. How was I healed from ICU?
Kumbe Mungu alikuwa anamwangalia anasema ya kwamba hii ICU haitakuwa, maana kuna kazi ya kufanya.
But God was watching and say, ICU Not kill you because there's a work to do.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu.
I will not die, but I will live. And I will tell the great works of God.
Ukifikiri ya kwamba uko hai kwa ajili ya mke wako, umeshapotea.
When you think that you're alive because of your wife, you're lost.
Ukifikiri ya kwamba uko hai kwa ajili ya watoto wako, usingepotea.
When you think you're alive because of your children, you're lost.
La si hivyo, waume za watu wasingekufa, watoto wa watu wasingekufa, wake za watu wasingekufa.
Others' husbands would not die. People's children would not die. The wives of people would not die.
Uko hai kwa sababu kuu mbili.
You are alive because of only two reasons.
Mungu amekupa nafasi ya kimatengenezo, na si tu nafasi ya kimatengenezo, uko hai kwa sababu Mungu alikuamini kwa kazi fulani.
God has given you a chance to make things right. But not only that chance, you are alive because God believed you for a certain work.
Usipoifanya kwa uaminifu, utajikuta unakufa kabla ya muda.
If you don't do it trustfully, You will die before time.